Dosa, umeushuhudia mchezo wa Young Africans dhidi ya Kaizer Chiefs, mchezo ambao Yanga yupo ugenini na uwanja ni full house. Upinzani wa Nasreddine Nabi bin Mohamed dhidi ya Gamondi, kocha ambaye aliwahi kuhudumu ndani ya kikosi cha Young Africans na kukipa matokeo makubwa au mafanikio makubwa. Umeshuhudia vipi mchezo wa Young Africans dhidi ya Kaizer Chiefs?
Ubora wa Nasreddine Nabi ameupata akiwa na Yanga, na ubora wa Nabi umekuwa provided kwa kuwa na klabu ya Yanga. Mchezo wa leo ulikuwa ni tafsiri halisi kwamba Yanga ni kubwa kuliko Nabi. Tumecheza kwa namna tulivyokuwa tunahitaji, na tuliwaambia hizi mechi tunazitumia kama salamu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini zaidi tunazitumia salamu kama kwa kuashiria bara zima la Afrika kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Jafe, nenda kawaambia watazamaji wako tumejipanga vizuri, tupo sawa sawa, na kila mtu ataketia mguu kwenye dakika zetu 90 tutamkata shingo.
Kila atakayetia mguu.
Kila ataketia mguu mbele yetu tutakata shingo.
Maandalizi ya msimu huu wa Yanga kwenda 24-25 unaona yamekuwa ya utofauti kiasi gani na maandalizi ya misimu iliyopita?
Wana Yanga wote wanatakiwa kutambua na kufahamu miongoni mwa kikosi bora tangu mwaka 1935 mpaka leo, hiki ndio kikosi bora cha dhahabu. Wana haki ya kutamba, wana haki ya kujivimbia. Jafe, usajili wetu una wachezaji wengi, lakini katika hao wachezaji kuna kina Duke Abuya, kina Dube, kina nani, lakini usisahau ubora wa Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka. Hatari sana.
Wenyewe na mombo wa Zambia.
Ujamaa sisi tunamuita Play Store kwenye football. Afrika nzima inatamani kuona mtu kama Chama. Lakini mipango yetu, malengo yetu ni kwenda kucheza fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo tuambie tu wana Yanga, kikosi tulichompangia Kaizer Chiefs leo si kwa bahati mbaya, ni haki yake na amestahili kuadhibiwa kama vile tulivyomwadhibu. Kwa hiyo wana Yanga waendelee kuisupport timu yao, wana Yanga waendelee kukata tiketi zao. Tarehe 4 tuna siku ya mwananchi, lakini tarehe 8 inshallah tunataka kwenda kukata mimba za wajawazito.
Toka stesheni mpaka kufika hapa Chanika kwa Dadi, ambapo wana stesheni walikuwa wamekuja kurudisha kwa jamii.
Kipekee kabisa namna tulivyofanya jambo tulivyolitekeleza, pengine nyinyi pia mmefurahi, Watanzania wamefurahi, lakini zaidi wana stesheni wote wamefurahi sana kwa hili jambo ambalo tumelifanya. Hili jambo lina maana kubwa sana. Ni dogo ukilitekeleza, lakini kwenye tafsiri linakuwa ni kubwa sana. Moja, kwanza tumeondoa utani wetu wa jadi wa Simba na Yanga. Pili, tumeziondoa dakika 90 za Simba na Yanga. Tumeamua kuungana pamoja, tumeamua kuwa pamoja kwenda kuifuata jamii, kuona ni kitu gani inahitaji. Na ndio maana unaona tupo na wewe ndugu yangu Wispoti Jafe wa mipango, tupo Chanika mwisho kabisa kwa Dadi hapa, ambapo tumeleta vitu ambavyo watoto wetu wamevifurahia sana. Kwa hiyo mimi niseme tu niwashukuru sana wadau wetu mbalimbali, zaidi wa stesheni na zaidi ambao wanatufuatilia kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Tumefurahi sana na tunaendelea kufurahi kwa ajili yenu nyinyi.
Furaha yenu ukiachilia mbali ambalo limefanyika jana, niliona Nyomi majira ya saa 1 jioni pale Jangwani, makao makuu ya klabu ya Yanga. Kubwa hasa ni jezi 24-25, kiti zimeonekana na wanayanga wametoa maua yako. Vipi wewe bado ya kwako hujaipata tu mpaka sasa hivi?
Mimi ya kwangu ninayo, isipokuwa kwa sababu tulikuja kwenye mahitaji maalumu tukataka kuondoa zile balance za Simba na Yanga, na ndio maana leo umeniona niko na kofia, nipo katika mazingira kidogo ambayo yanatupa tafsiri halisi ya kuwepo kwenye hiki kituo. Lakini kubwa zaidi ni jezi za Yanga kutoka. Zipoje? Kila mtu ameziona. Tumefurahi sana. Niliwahi kukuambia kabla ya jezi kuzinduliwa, hizi jezi za Yanga si kwa ajili za wana Yanga tu. Hizi jezi za Yanga si kwa ajili ya mashabiki tu wa mpira, lakini ni maana zaidi ni kwa ajili ya Afrika nzima, ni kwa ajili ya Watanzania wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nafikiri kabisa wamefurahi na umeona thamani na hadhi ya jezi ambayo imetoka jana saa 12 jioni. Ndani ya lisali moja zimeuzwa jezi zaidi ya 50,000.
Ndani ya lisali
Ndani ya lisahili zaidi ya jezi 50,000. Jezi zinauzwaje? Hii ndio maana halisi. Kuna timu ilitoa sanda wiki iliyopita. Kuna timu, narudia tena kukwambia, kuna timu ilitoa sanda wiki iliyopita. No, kuna timu ilitoa sanda wiki iliyopita. Kuna timu ilitoa sanda wiki iliyopita. Kuna timu ilitoa sanda wiki iliyopita. Walihuzunika sana. Walilaumu sana management yao pamoja na wale masponsa wao au wazabuni wao ambao wanatengeneza nini jezi. Lakini baada ya jana klabu ya Yanga kuzindua zile jezi zake, Watanzania wote, achilia wa Simba, wa Yanga, wa Azamu, wa Pamba, wote wamefurahi na wote wameridhia. Na nimeona wengine wanakwenda mbali zaidi, wanasema kama itiwapendeza viongozi wa kiserikali Walifanya ili ndio kuwa vazi rasmi la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa nini mnalipa urasmi huo wa kuligeuza kuwa vazi la taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Wanayanga kulikoni? Maana hapa umepigilia sana msumari.
Amoja kwa mtu ambaye ametengeneza. Tuliwahi kukwambia pia binadamu aliyeitwa Sheria Ngowi, pengine Mwenyezi Mungu amempa kipaji cha kubuni na kutengeneza na kulingana na watu wenye hadhi yao na klabu yao. Amekwenda kutengeneza jezi ambazo siamini kama Afrika nzima msimu utatumia jezi kama za Yanga. Siamini mimi binafsi. Kama ikitokea Al Ahly watazindua jezi zao, basi mimi nitakuwa ni wa kwanza kwenda kuzichunguza kubaini ubora wa Yanga na ubora wa Al Ahly kwenye jezi. Achana kwenye dakika 90, kwa sababu dakika 90 mpaka sasa tunawakaribia Al Ahly. Lakini kwenye jezi Sheria Ngowi ameua vibaya sana. Yaani ameondoa yale magadi ambayo yalikuwa yanasumbua katika mitaa. Kuna watu walikuwa wanatema mate sana sana kwa sababu ya jezi. Lakini Sheria Ngowi amekwenda kukata mzizi wa fitina. Wananchi tuko huru, wa Tanzania tunafurahi.
Wao wanadai kuwa vitenge vimekosekana madukani, vimechukuliwa na vimeenda kuwekwa kwenye jezi za Young Africans. Hii ni utani au wanachokizungumza ni kina ukweli?
Ni maoni yao, lakini ni kuongezee kitu, hawawezi wakawa sawa wanaojua na wasiojua. Hawawezi wakawa sawa walionacho na wasionacho.
Na wasio nacho.
Hawawezi wakawa sawa wenye akili na wasiokuwa na akili. Tuko juu sana, tuna high IQ kubwa. Achana hao ambao wanajitafuta katika mazingira ya timu, katika mazingira ya mavazi, katika mazingira yote hadi ya kihamasa. Jafe, tuko mbali sana. Tuko mbali ndani ya uwanja, tuko mbali nje ya uwanja, lakini zaidi tuko mbali kwenye mavazi. Msimu wa 4 mfululizo tunakuwa ndo timu ya kwanza kutoka Afrika Mashariki na Kati kuwa na jezi bora katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao timu hiyo ni timu ya Yanga. Kwa hiyo kama wao wanabeza wanasema ni vitenge, ni maoni yao. Lakini tuambie tafsiri halisi ya sanda ni mtu ambaye aliofariki ndio anapaswa kuvaa. Ukitaka kugundua hili, tumefuatilia zaidi ya wana Simba wangapi, niangalie hapa
Mmewafuatilia kwenye nini?
kwenye jezi zao. Hadi rafiki yangu wa karibu nimeona ile jezi yao imeandikwa sanda hapa. Wameona watoe neno sanda waweke majina yao ya kuzaliwa.
Wamefuta.
Wamefuta neno sanda, wameweka majina yao ya kuzaliwa. Sio mimi.
Yaani kuna watu wameondoa jina la mdhabuni wa jezi.
Sio kuna watu, sema mashabiki wa Simba. Ukisema kuna watu unajumlisha mpaka na sisi wa Yanga. Sema mashabiki wa Simba wameamua kuondoa jina la sanda, wameweka majina yao ya kuzaliwa.
Miongoni mwao ni akina nani?
Wapo marafiki zangu wa karibu wametoa jina la sanda, wameweka majina yao ya kuzaliwa.
Wametoa,
Hii ndio tafsiri halisi kwamba jezi zao hazina thamani, jezi zao hazina hadhi, na jezi zao zinawatisha, zina uchuro. Lakini kwa kuwa wao wenyewe wameamua kuvaa sanda, tutakwenda kuwazika tarehe 8 insha Allah.
linawezekana?
Linawezekana. Jafe, hakuna excuse hata kidogo ya sisi kwenda kushindwa kufunga Simba Sport Club. Tunasema kwa nguvu, tunasema kwa mapana, na tunaamini tarehe 8 ndio itakuwa mwisho wa ngebe. Tarehe 8 ndio itakuwa mwisho ya mjamzito kutema mate kwenye ardhi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sawa, jezi imeonekana, kila mmoja anatamba na ya kwake anayeona inafaa. Kuna ile ina tano, kuna kijani pale, lakini nyeusi imezua maswali mengi. Young Africans uzi rangi nyeupe, wana Simba wanadai za kwao, lakini kulikoni mmeanza kuziweka kwenye jezi zenu nyeusi nyeusi?
Jezi ipi sasa? Jezi tumetoa tatu, nyeusi. Nyeusi ni tafsiri halisi ya Mtanzania. Nyeusi ni tafsiri halisi ya Mtanzania.
Tanzania
Sijui wao jezi nyeupe wamezitolea wapi. Kutokana sisi kwenye bendera yetu kuna rangi zaidi ya tatu, na maanisha rangi nne. Nyeusi ipo. Kwa hiyo sisi tumeitumia rangi nyeusi kwa kuwakilisha Watanzania wote, kwa kuwakilisha Waafrika wote ambao wanaishabikia klabu ya Yanga.
hawajaikataa rangi nyeusi, ila wanajiuliza nyeupe ndani ya nyeusi inatafuta nini? Sio rangi ya Young Africans, mbona nyeupe ipo?
Kaka, dunia inakwenda kasi sana. Watarajie zaidi ya rangi nyeusi inakuja.
Hata nyekundu itaingia.
Hatuwezi kuvaa nyekundu.
Sasa nyeupe imeshaanza kuingia.
Tutaweka njano, tutaweka kijani.
Ndio hicho wanachoji, kwa nini hamjazitumia hizo rangi ambazo ni rangi za Yanga kwenda kwenye rangi nyeusi?
Rangi tumetumia kwenye jezi ya home. Jezi ya home ina rangi ngapi?
Nimeiona ile homu ina rangi zaidi ya moja.
Hey, kijani ipo, njano ipo na nyeusi ipo.
Ipo kwenye mabega huku.
Hey, ndio tafsiri halisi rangi nyeusi. Waende wakasome rangi nyeusi inawakilisha nini kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inawakilisha watu. Wao watueleze rangi nyeupe kwao inawakilisha nini?